Design ya dunia ni kama imechange kidogo, na watu wengi bila shaka mtaungana na mimi kwamba design ya dunia imechange na mataifa mbalimbali duniani sasa hivi ni kama yanajiandaa katika namna iliyokuwa ya tofauti kidogo. Zamani ulikuwa ukisikia sijui taifa linataka kumiliki silaha, linataka kumiliki sijui nyuklia na vitu vingine, kuna namna ulikuwa unawaza mara mbili tatu kwamba yani how comes, kwa nini wanafikiria watu kufa, kwa nini wanafikiria kujihami kwa makombora, kujihami kwa mabomu, kujihami kwa nyuklia pamoja na mambo mengine. Kumbe wenzetu walikuwa wameshaenda mbali zaidi. Yani wakati mataifa mengine duniani yanahangaika kukabana wanasiasa kwa wanasiasa, dunia yenyewe imeenda mbali sana. Mataifa mbalimbali duniani sasa hivi yanafikiria namna gani ambavyo yanaweza yakasimama kama mataifa kinara. Unanielewa eh? Na ili kuonesha ukweli katika eneo hili, naomba niwape story mbili hapa ambazo nafikiri mnaweza mkanielewa. Ya kwanza inatokea pale pale nchini Ukraine, lakini ya pili inatokea nchini Marekani. Lakini zote zina vinasaba vinavyofanana. Marekani kupitia idara ya mambo ya nje wametangaza jana tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 kwamba wameidhinisha mpango wa uuzaji wa silaha kwa Ukraine zenye thamani ya jumla ya dola milioni 322 kwa lengo la kuimarisha uwezo wa taifa hilo kujilinda dhidi ya mashambulizi ya anga na pia kuwapatia magari ya kivita yenye kinga maalum taifa la Ukraine. Kwa hiyo zamani wakati wa utawala wa Joe Biden walikuwa wanasema tumetoa msaada pale nchini Ukraine, lakini sasa hivi wameamua kuzungumza ukweli kwamba wanauza. Sasa hivi wanazungumza kwamba wanauza silaha, sio kwamba wanatoa msaada pale nchini Ukraine. Nadhani sasa hivi watu wote tutakuwa tunaelewana. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na idara hii ya mambo ya nje ya Marekani ni kwamba mpango huu uliwasilishwa rasmi katika bunge la Marekani na unahusisha dola milioni 150 kwa ajili ya usambazaji, matengenezo na ukarabati wa magari ya kivita ya Marekani pamoja na dola milioni 172 kwa ajili ya mifumo ya makombora ya ulinzi wa anga ambayo inafahamika kama Surface to Air Missile System. Sasa hapa nafikiri muelewe vizuri sana. Yaani naomba mnielewe vizuri sana. Marekani inaposema inauza silaha kwa Ukraine zenye thamani ya dola milioni 322, naomba hapa mnielewe. Ni hivi, Marekani wao wanaongea na Ukraine kwamba Ukraine mnahitaji nini? Ukraine wanawaambia sasa bwana, sisi tunahitaji silaha hii na hii na hii. Wamarekani wanazitoa zile silaha, mara nyingi sana wanatoa silaha ambazo zimetengenezwa muda mrefu katika taifa hilo, wanazipeleka nchini Ukraine kupitia mataifa rafiki na Marekani, mfano Poland na maeneo mengine, then zinatua pale nchini Ukraine. Halafu Wamarekani wenyewe sasa zile fedha ambazo wanasema sijui ni za ununuzi wa silaha hizo, sijui dola milioni 322, hizo sio kwamba wa Ukraine wanazipata fedha, hapana, ila hizo zinakwenda kutengeneza silaha za Wamarekani wenyewe za kufix yale magepu ambayo yalipatikana kutokana na silaha nyingine ambazo wameipa Ukraine. Kwa hiyo wao wanatengeneza wao wenyewe silaha za kwao, lakini deni linakuwa ni la Ukraine. Kwa hiyo Ukraine analipa deni la silaha mpya ambazo Marekani amezitengeneza kwa ajili yake yeye mwenyewe. Sijui kama amenielewa. Yaani hapa sijui nijaribu kuongea nini. Labda nijaribu kutoa mfano mwingine ili muweze kunielewa. Yaani mfano wewe una kuku. Sasa umegundua kwamba wale kuku wengi sana wanakufa na ugonjwa ule wasio unaitwa mgonjwa wa mdondo. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba unamtafuta mtu mwenye uhitaji wa kuku, sawa? Halafu unampa wale kuku, unamuuzia, ila unamwambia mimi sitaki unipe cash, nakupa hawa kuku, halafu mimi nitahitaji unipe fedha zako wewe, niende nikanunue kuku wengine ili niendeleze biashara zangu za kuku. Yaani wewe si una uhitaji na kuku, na wakati huo wewe kuku hauna. Kwa hiyo mtu hata akikuletea kuku anakuambia bwana, hawa kuku ninaona wanakufa, utamwambia okay sawa, nipe, kwa sababu wakati huo unahitaji wale kuku kuwachinja. Ukisha wachinja, ndio sasa mimi ambaye nilikuwa nimekupa wale kuku nakwambia sasa nitahitaji unipe kiasi fulani cha fedha ili mimi nikatengeneze kuku, yani nikafanye nikalipress, nikaweke kuku wengine ambao watakuwa mbadala wa kuku ambao walikufa. Kwa hiyo maana yake hapo ni nini, mnaielewa? Yule anakuwa amefanikiwa kuondoa wale kuku fake, anakuwa amefanikiwa kuondoa ule ugonjwa wa mdondo, lakini anakuwa amefanikiwa kupata pesa kupitia wewe na kupata mtaji mwingine wa kuendeleza biashara ya kuku. Sasa ndicho kinachofanyika kule nchini Ukraine.
Sasa ukiangalia idara ya mambo ya nje ya Marekani ambao wametoa hii idhini kwamba idhini hii imetolewa wiki chache tu baada ya waziri wa ulinzi wa Marekani Peter Hegseth kuagiza kusitishwa kwa baadhi ya usafirishaji wa silaha kwenda Ukraine ili kuruhusu jeshi kufanya tathmini ya akiba ya silaha zilizopo. Hatua hii ambayo iliwashangaza baadhi ya maafisa kutoka katika ikulu ya White House. Hata hivyo, Rais wa Marekani Donald Trump alibadilisha msimamo wake ghafla na kutangaza wazi mapema mwezi huu kwamba Marekani itaendelea kuipelekea Ukraine silaha. Alisema hivi: lazima tufanye hivyo, wanahitaji kuwa na uwezo wa kujilinda, wanakabiliwa na mashambulizi makali sana kwa sasa, tutawapelekea silaha zaidi, hasa zile ambazo ni silaha za kujihami. Trump pia ameunga mkono mpango ambao unapendekezwa na nchi washirika wa Ulaya kununua vifaa vya kijeshi kutoka Marekani na kuvikabidhi kwa Ukraine. Ijapokuwa bado haijafahamika ni uuzaji huu wa sasa unahusiana na moja kwa moja na mpango ule. Tangu Urusi ilipoanza uvamizi wake kamili dhidi ya Ukraine Februari mwaka 2022, Marekani imekuwa inatoa msaada. Zamani walikuwa wanasema wanatoa msaada, wanasema msaada wa kijeshi pamoja na msaada wa kiusalama kwa Ukraine wenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 67. Lakini hizo fedha zote zinalipwa na wa Ukraine, sio kwamba wanatoa msaada. Na ndio maana juzi mliona Marekani amesaini mkataba wa miaka 50 wa zile rasilimali adimu za pale nchini Ukraine. Wamesaini mkataba wa miaka 50. Tangu kurejea madarakani kwa Bwana Donald Trump, serikali yake imekuwa ikisitasita kuhusu utoaji wa msaada wa kijeshi zaidi kwa Ukraine kutokana na shinikizo la kisiasa kutoka kwa wanasiasa wa mlengo wa kujitenga, lakini ndani ya utawala wake na bunge la Marekani wanaopinga ufadhili wa vita wa kigeni. Na katika kipindi chote cha vita hivyo, Marekani imekuwa ikisisitiza washirika wake kuongeza msaada wa mifumo ya ulinzi ya anga pale nchini Ukraine. Lakini baadhi ya nchi hasa zile za Ulaya Mashariki ambazo pia zinajihisi kutishiwa na Urusi zimekuwa na hofu kuachia mifumo yao ya hali ya juu kwenda pale nchini Ukraine kwa sababu wanasema akili ya Putin hakuna mtu mwingine anayeielewa. Kwa hiyo na wao wenyewe wanaweza kawa ndio wana hizo silaha, lakini wanahofia hivi, tukipeleka pale nchini Ukraine Putin Putin anatuonaonaje? Yani anatuonaonaje? Hili ndio swali ambalo watu wa nchi nyingi za Ulaya Mashariki zinajifikiria. Sasa niliwaambia nikasema dunia ni kama inajitenga, yani dunia ni kama inatengeneza kakisiwa fulani hivi kama taifa ambayo yatakuwa ni mataifa yenye ubabe kwa kumiliki silaha, kwa kumiliki teknolojia pamoja na mambo mengine. Marekani mmemsikia anaweka hicho kiasi cha dola milioni 322, anasema anataka kuiuzia Ukraine zile silaha. Kwa hiyo maana yake anaenda kuweka silaha mpya katika taifa lake. Wakati anajipanga kufanya hivyo, ripoti nyingine ni kwamba Baraza la Wawakilishi la Marekani limepitisha mpango wa matumizi ya kijeshi wa takribani dola bilioni 832 kwa mwaka ujao wa fedha, ikiwa ni hatua muhimu kuelekea kupitishwa kwa bajeti kamili ya Wizara ya Ulinzi. Hivi sasa wizara hiyo inaendesha shughuli zake chini ya azimio la muda lililoboreshwa likiruhusu matumizi ya ziada kwa baadhi ya programu pamoja na ununuzi au pamoja na matumizi ya kijeshi. Wabunge wameelezea matumaini kwamba hali kama hiyo haitajirudia katika uwanja wao, yani katika mwaka ujao, ingawa kasi ndogo ya kazi ya bajeti hadi sasa imeacha muda mfupi wa takriban wiki 6 za vikao kabla ya uwezekano wa kufungwa kwa baadhi ya taasisi za serikali endapo miswada ya matumizi haitapitishwa kwa wakati. Nyie nafikiri mnafahamu wakati serikali nyingi zinapopanga bajeti zake ni kwamba kila wizara inakuwa ina bajeti. Kwa hiyo Marekani sasa hivi walijikuta baada ya kupambana sana kutoa misaada pale nchini Ukraine, walijikuta hata wao wenyewe ile bajeti ya ulinzi katika taifa hilo imepungua kwa viwango vya hali ya juu sana. Kwa hiyo wakalazimika kupitisha baadhi ya sheria ambazo zinawaruhusu kwenda kumega hela kwenye maeneo fulani kwa ajili ya ulinzi. Sasa mpango wa matumizi ya Baraza la Wawakilishi ambao uliandaliwa kabla ya viongozi wa Pentagon kuwasilisha maombi rasmi ya bajeti kwa mwaka wa fedha 26 mwezi uliopita, Rais Trump ametangaza rasmi kwamba hiyo bajeti ya ulinzi ya takribani dola trilioni 1, lakini kiasi hicho kinajumuisha fedha za ziada ambazo zilipitishwa kupitia hatua za maridhiano pale bungeni. Na kwa hivyo bajeti ya msingi ya ulinzi ambayo imependekezwa na baraza hilo inaonyesha kupungua kidogo ikilinganishwa na matumizi ya sasa ya kijeshi, jambo ambalo limesikitisha wabunge wa chama cha Democrat pamoja na baadhi ya wa Republican. Hata hivyo, mwakilishi anayefahamika kama Ken Calvert au Ratcliffe, mwenyekiti wa kamati ndogo ya matumizi ya ulinzi, amepongeza mpango kwa kusema kwamba Unawawezesha wanaume na wanawake waliopo jeshini kupata rasilimali wanazozihitaji ili kuilinda hiyo Marekani. Si kama mtakuwa mnanielewa. Na mswada huo unajumuisha ongezeko la mshahara wa asilimia 3.8 kwa wanajeshi kwa mwaka ujao, sambamba na mpango mpya wa serikali ambao huwa upo kila mwaka kwa maana kuongezea nyongeza, lakini katika kipindi cha mwaka 2026 wataongeza asilimia 3 ya mshahara. Pia unajumuisha dola bilioni 2.6 katika programu za makombora ya hypersonic, dola bilioni 13 kwa ajili ya ulinzi dhidi ya makombora katika kuunga mkono juhudi za Trump za mradi wake ule ambao unafahamika kama Golden Dome. Sasa sijui kama mnataka kunielewa ninachotaka kuzungumza. Nimewaambia hivi, dunia ni kama inakakisiwa fulani hivi inataka kukatengeneza. Sasa Marekani sasa hivi wana program moja ambayo imeanzishwa na bwana Donald Trump inaitwa Golden Dome, kwa maana ya ni aina fulani za silaha ambazo zitakuwa ni hatari zaidi, ambapo anasema yani hiyo Marekani itakuwa hakuna namna yoyote ambayo inaweza ikaingiliwa na mtu yoyote ile kama anataka kufanya mashambulizi. Na kwenye mpango huu wa Golden Dome, msikilizaji pamoja na mtazamaji, ni kwamba wametenga dola bilioni 8.5 kwa ajili ya ununuzi wa ndege 69 za kivita aina ya F-35. Mpango huo Golden Dome wametenga dola bilioni 3.8 kwa mwezi kwa ajili ya ununuzi wa ndege za kisasa aina ya B-21. Lakini wametenga dola bilioni 2.7 kwa ununuzi wa ndege za KC-46 15. Wametenga dola bilioni 1.2 kwa ajili ya ndege 4 za E-2D Advanced Hawkeye. Na zaidi ya dola bilioni 37 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa meli za kijeshi, ikiwa ni pamoja na manowari moja ya makombora ya nyuklia aina ya Columbia class pamoja na manowari mbili za kasi aina ya Virginia class. Anyway, nafikiri mtakuwa mnanielewa kwa nini nasema dunia ni kama ipo katika kakisiwa fulani hivi. Katika kupunguza matumizi, mpango huo wa Marekani unapendekezwa kupunguza wafanyakazi wa kiraia wa Wizara ya Ulinzi takribani 45,000, hatua ambayo inadaiwa kuokoa takribani dola bilioni 3, lakini imepingwa vikali na wabunge wa chama cha Democrat. Wakosoaji pia wamekosoa vifungu vya kijamii ambavyo vimeambatanishwa katika mswada huo, ikiwemo kupiga marufuku kwa vituo vya afya vya kijeshi kutoa huduma za uavyaji wa mimba, lakini kupiga marufuku kwa huduma na upasuaji wa watu ambao wamebadili jinsia, lakini pia kufutwa kwa program za utofauti na usawa zinafahamika kama diversity and equity. Sasa vifungu hivi wanasema ni vifungu hatari kwa wanajeshi wao. Alizungumza mwakilishi Betty McCollum ambaye pia ni mjumbe mwandamizi wa kamati ya ulinzi ya matumizi, akasema vitaathiri vibaya uandikishaji pamoja na uhifadhi wa wanajeshi. Kupitishwa kwa mswada huu kumecheleweshwa kwa muda mrefu wiki hii kutokana na mabishano ya kisiasa yasiyohusiana moja kwa moja na bajeti, hali ambayo huenda ikazua mivutano zaidi katika Senate kuhusu matumizi ya serikali na mipango ya kupunguza bajeti. Wabunge sasa hivi wanatarajiwa kuelekeza nguvu zao katika mswada wa kila mwaka wa mamlaka ya ulinzi unafahamika kama Defense Authorization Bill, ambao huwa unaweka sera na vipaumbele vya matumizi ya Wizara ya Ulinzi kwa mwaka ujao, ingawa bado hauidhinishi fedha za moja kwa moja. Hata hivyo, mijadala kamili kuhusu mswada huo hauwezi kufanyika kabla ya mapumziko ya bunge linalotarajiwa kupumzika mnamo mwezi Agasti mwaka 2025. Sijui kama mnanielewa kile ambacho nilikuwa naongea kwamba ni dunia ni kama kuna, yani ukiangalia upande wa Ulaya Magharibi, yani ni wanajiandaa, yani ukienda Ufaransa huko ni wanajiandaa mbaya mbovu. Ukienda sijui kwa Wajerumani huko yani ni wanajiandaa vibaya mno. Ukienda Ulaya Mashariki huko uende kwa kina Putin huko ni wanajiandaa kufa. Yani popote pale ambapo unasikia dunia sasa hivi, dunia inajiandaa. Yani ukienda kule bara la Asia kule mtazame Mchina. Yani Mchina mwenyewe sasa hivi naona ndo kaamua kabisa kwamba sasa ameamua kuonesha ulimwengu kwamba yeye ni mtu ambaye tunasema ni chronic kwenye swala zima la utengenezaji wa silaha za kivita duniani. Uende Korea Kaskazini kule na kwenyewe. Yani kuna dunia fulani hivi inakuja ni kama dunia ya walionacho peke yake. Wakati nyie huku mnaendelea kuparangana, mara sijui huyu kamtukana nani, sijui huyu kakiuka nini, wenzenu ndio hao. Yani wanajiandaa kisawa sawa. Kwa hiyo tujiandae, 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 tujiandae. Nimeongea mara tatu. Tujiandae kisaikolojia. Huenda watu hawa wakawa wanaye mpango mzuri sana wa kurudi tena huku ambako kuliwapa utajiri wa miaka nenda narudi, wanaweza wakarudi tena kama tutafanya maandalizi ya kusimama sisi wenyewe na kukabiliana au kufanya maandalizi kama ambayo nchi nyingine zinafanya.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.